Maswali kichwani ni kuhusiana na mlipuko wa gesi ambao ulitokea upande wa Ngara miezi michache tu baada ya ule mlipuko mwingine kutokea upande wa Embakasi pale vile, na watu watatu kuaga dunia, vile vile pia watu 270 kuweza kujeruhiwa na mali ya mamilioni ya pesa kuweza kupotea. EPRA wakasema, wakaanza misako yao ya kujaribu kuangalia, je, biashara inaendeshwa namna gani, biashara gasi hapa nchini Kenya. Tangu wafanye ule msako kulinyamaza. Tujui kama sheria mpya zilitungwa kuhusiana na hii biashara, because naiona watu bado wanazidi kuifanya tu kiholela holela tu hii biashara ya gesi inafanywa tu kiholela holela tu.
Bado inaendelea tu.
Yani kama vile tu siku hizi gasi inapangwa tu kama vile mtu panga tu tomato na ndizi zake pale sokoni jamani. Nauliza this beautiful morning, maanake Ngara ilipuka na vile vile pia mali karibu pia mali ya mamilioni ya pesa.
Kweli.
Je, paka tuje tuone kijiji kizima kimeangamia kwa sababu ya gasi ndo tujue kwamba gasi ni serious? Until we see kijiji kimeangamia ndo tujue kwamba gasi ni serious. Sina mengi leo, ni maswali tu, ni swali moja tu najiuliza tu, until paka tuone kijiji kizima kimeangamia hapa nchini Kenya kwa sababu ya gesi ndo tujue kwamba gesi ni serious na dangerous. Ndio maswali kichwani.